Asante, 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 asante.
Asante sana.
Nimefurahi sana. Tutatulia kwa unyenyekevu. Nawasalimu wageni wetu wa siku ya leo, walimu wangu, wazazi wangu, wanafunzi wangu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwangu ni ndoto tu. Nikiwa leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna kila la kumshukuru Mungu. Wanafunzi, hamjambo? Tunawapenda sana. Wazazi, hamjambo? Jambo. Wageni wangu wa heshima, hamjambo? Mmeona Daktari Songwa akicheza. Kwa upande wa masomo, na hawa wageni wote wamecheza. Kwa hivyo hatuwezi kusahau our culture, sivyo? Mimi nawakaribisha Kikai Girls. Ningependa kuambia tu kuwa nawapenda na Mungu awabariki. Asante.
Wow. Wapi makofi ya mkuu wa shule? Asanteni sana. Wamecheza kweli kweli, sio? Yule anaitwa Bwana Dr. Songwa. Kuna mtu alikuwa anasema ati unajua huyu Dr. Songwa hawezi nipea mimi 1,000. Nikasema ngoja kwanza. Mnamjaribu ama nini? Ni hamjui. Sawa sawa. Asante sana, Madam Principal. Wapi makofi ya Madam Principal? Makofi ya upendo. Asanteni sana. Tutaenda kwa haraka sana ratiba hii kwa sababu ya hali ya anga. Wakati huu, unapoangalia ratiba, tunataka tuanze speeches kuanzia kwa ofisi ya masomo, that is academic reports. Kumaanisha wakati huu ningependa sana kumkaribisha Bwana DS wa shule hii atueleze mawili matatu kuhusu masuala ya masomo. Oh, sorry, kidogo. Madam amekuwa na furaha sana, akasahau jambo moja la muhimu. Tumkaribishe tena. Karibu madam.
Ningelipenda kumkosoa mwalimu kidogo. Kabla mwalimu wa masomo hajajiongea mbele, ningependa kuwaintroduce walimu, sivyo? Ili tumjue yule mwalimu wa masomo, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuja hapa kama mwalimu wa masomo without introduction. Walimu, tafadhali njooni hapa mbele, tukiongozwa na deputies wawili. Tuko na deputies wawili. Mmeona kikundi kikubwa hapa mbele, kuonyesha kuwa wanafunzi wenu wanafunzwa, sivyo? Yule ambaye alikuja hapa ana wasiwasi, na hawa walimu wote wamehitimu, wote wamepitia katika vyuo vikuu mbalimbali. In short, tuko na walimu wa teaching practice 13, na walimu wametoka Kaimosi University, wengine wametoka Rongo.
Na TSC. Kwa hivyo tuko hapa ni halali, na hawa walimu vile nimewaambia wote wamepitia katika vyuo vikuu. Kwa hivyo tuko at the right path, hatujawatoa tu nje, wamehitimu. Kwa hivyo nitawapa microphone, nasema tu jina, najua ni watoto sana. Nanyi wasichana msome, kama unajua uko kwa teaching practice, ni watoto sana. Hata kuna wengine walikuwa wanafunzi wetu hapa, karibu watatu walikuwa wanafunzi wetu, walihitimu kutoka hapa na wako katika vyuo vikuu. Asante.
Itifaki zote zikizingatiwa. Hamjambo. Kwa jina naitwa Kitui Timothy, mwalimu wa chemistry na biology, Kibabii University.
Kwa majina ni Madam Gaudensia Chebet Kironget from Kibabii University, Geography History.
Kwa majina ni Sarah Murunga from Kibabii University, Biology and Chemistry.
Kwa majina ni Madam Abigail Nanyama from Kaimosi University, English and Literature.
Jina langu naitwa Lena Nandabo kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii, mwalimu wa Kiswahili na Historia.
Kwa majina naitwa Yator Betsy, Mathematics and Physics from Kabianga.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma Sophie,
mwalimu wa Kiswahili Kaimosi University.
na dini,
Wanjala Andrew, teacher of Business Geography, Bomet University.
Madam Camilla Solberg, a teacher of Biology and Chemistry from the University of Kabianga.
Bwana Yesu asifiwe. Charity Kokonya from Rongo University, a teacher of biology and mathematics.
Madam Jane Akinyi, University of Kabianga, English and Literature.
Si mmeona? Kuna mwenye amesema ametoka Kikai wapi primary. Haya, tarudi mketi. Sasa walimu ambao wamesalia Inyangala, tutafika tu mbele mbele moja moja as you introduce yourselves. Hao wengine ni walimu ambao tunafunza permanent teachers wote tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Emmanuel Inyangala Shitote, mwalimu wa hisabati na kompyuta. Asanteni.
Mungu ni mwema na kila wakati. Jina ni Mabonga Anthony, mwalimu wa biolojia na jiografia, na pia kidato cha nne nasimamia kidato cha nne pap kama mwalimu wa darasa. Asante.
Hamjambo wote. Kwa majina ni Simiyu Peter, mwalimu wa hesabu na business. Asante.
Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Naitwa Samantha Daisy, mwalimu wa Kiswahili na Historia.
God is good.
All the time.
Sandra Wangila, teacher of English and Literature.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nabajeja Jacob, History Kiswahili. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni William Kimakwa, nafunza Business and Mathematics.
Okay, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Kalamu Miriam, mwalimu wa Kiswahili na somo la dini. Then mimi ni mwalimu wa darasa kidato cha tatu kijani.
God is good All the time.
All the time. God is good.
Kwa majina najulikana kama Mary Mbiaha, mwalimu wa biolojia na agriculture. Barikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. I'm Kenneth Nalanda, a teacher of chemistry and maths, class teacher from 3 Purple. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Masedi Kalistas, a teacher of English and Literature. I'm also a class teacher of Form 3 Red.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtanga Robert, mwalimu wa chemistry na biology. I'm also games teacher. Ubarikiwe.
Kwa majina naitwa Hisa Ziad Kamba, nafunza jiografia, historia, hiyo ni 844. Ikikuja kwa CBC ninafunza Community Service Learning, nafunza PE na ICT. Mimi pia ni Director of Studies. Karibuni wageni.
Wageni kwa ujumla, hamjambo. Kwa majina ni Wasihuyu Shadrack Wangila, mwalimu wa Physics and Chemistry na Woodwork. Tena ni HOD Science Department na pia mwalimu wa darasa, the class teacher form 3Y. Nawakaribisha, karibu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Monica Wafula, mwalimu wa historia na dini, pia ni naibu wa mwalimu wa uwanja na anafunza PE na ICT grade 10. Asanteni.
Kwa majina ni Mark Wekesa, nafunza somo la Kiingereza.
Bruno Barasa, Biology and Chemistry and CSL, Community Service Learning, Grade 10.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati.
Naitwa Brian Buyela Nyongesa, mwalimu wa Kiswahili na dini CBE, mwalimu wa fasihi ya Kiswahili na mwalimu wa Kiswahili grade 10 yellow, class teacher for green. Asanteni.
Hamjambo wazazi wote. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Jacinti Moses, mwalimu wa Maths Physics, grade 10 Electricity, senior teacher.
Kwa kuzingatia itifaki, hamjambo nyote.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwanza naomba niwakaribishe wageni wetu. Nasema asante sana kwa kutenga muda wako kuja kukuwa na sisi. Jina langu ni Kusla Auma Anzeze. Mimi ni Deputy Chief Executive Officer, Kikai Girls, in charge of academics. Karibuni sana.
Huyo ni Deputy Academics. Tuambia kuwa tuko na deputies wawili, yeye anasaidiana na idara ya elimu.
Wageni wetu, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Kwa majina ninaitwa Kulthum Hatibu, naibu wa mwalimu mkuu, nikifanya kazi nami ni mwalimu pia class, nafunza jiografia na biashara, na grade 10 ninafunza community service learning. Karibuni sana.
Asante. Wanafunzi mko? Hao walimu pia wamehitimu vilivyo ama wametoka Changeywa Primary? Hiyo ni changamoto. Tie bidii katika masomo tafadhali, nawasihi ili wazazi pia wafurahie. Nami ni mwalimu naitwa Evelyn Kisanda, the principal of the school, lakini kimasomo nafunza historia na CRE. Asante.
Wow, asante sana.
Maybe in our presence kuna wageni ambao hata kabla hawajatoa speeches ningependa tu kuwa introduce hivi. One tu, ikiwa wewe ni PA chair, simama tu wewe, PA wenye wako kuja. Hata kuna PA wa sub county Mwela Ward. Una neno la kusema? Oh. Haya, kujeni mbio mbio.
County ungekaa, lakini muwaone tu. Mimi ni sub county PA chair, ni Barua Charles, mkaaji wa hapa.
Asante chairman. Mimi ninaitwa Ray Nelson. Nyumbani ni hapa Buha. Unapoongea hivi mimi niko nyumbani. Mungu awabariki sana.
Principal na wageni waalikwa, I don't know the arising of the protocols, but it's sababu nimeona my friend other side. My name is Christopher Tenge, PA chairman. Na nikisimama hapa, nasimama kwa niaba ya County Education Board, Bungoma County. Thank you.
Asante.
Asante sana. Chair, Daktari, njoo wakaribishe wenzako. Hata pia ukija.
Asante, Madam Senior Principal, the board members, please, we are going to be very short. Ile kazi umeandikwa kufanya.
Andrew Anami, PA Chair, Kikai Girls. Member.
Grace Mayoka, BOM member.
Asifiwe. Ruth Makoha, BOM member.
Bwana asifiwe. Juliana Muse, PA, Form 4.
Susi Wafula, PA, Form 3 yellow.
Juma Deogratius, a member of the
Omara Tennyson, PTA, Form 3 green.
Eric Nyongesa, PA.
Fred Chelungut, grade 10 white, PA.
Mika Soita, grade 10 green.
Naitwa Elfas Juma, Form 3.
Vincent Kibaba, grade 10 blue.
Jimmy Meshak, BOM member at the same time. Class rep wa Form 3 blue.
Asante wenzangu. Mimi kwa majina naitwa Daktari Usukani, tuendeleze hii kazi pamoja. Beside God bless you.
Asante sana, unaweza. Alikuwa na msiba juzi, mama yake alikufa na akawa mgonjwa. Ambaye tunampenda. Hiki kikundi ndicho kinaendesha hii shule na ninapenda sana. Kati yetu kuna ndio huyu.
God is good. And all the time. Principal, Kaptanai Senior School. Niliwahi kuwa principal.
Imani mko? Tunawapenda sana.
Mr. Victor Odhiambo, teacher by training, is TCRE, trainer, mentor, and motivational speaker.
Asante sana. Program MC, asante.
Wow. Tunawapenda wageni wote. Wakati huu ni wazazi hawajakula ama nini? Wapi makofi ya mwalimu wa masomo? Asanteni sana. Barikiwe. Karibu sana mwalimu.
Of management, the principal, deputy principals present, teachers, distinguished parents and students, good afternoon. Na kuwapa kwa uwazi kinachofanyika katika shule hii, lakini nitawapa kwa ufupi. We know that schools are known for different reasons, but Kikai Girls here, we are known for one, academic excellence, four, outstanding co-curricular drives Kikai as a school. So, nashukuru wazazi kwa kupenda shule ya Kikai. 348. Which are the candidates, tuko nao 400. Kuna program ya masomo, normal learning, alafu additional program ya remedial. Wazazi ambao mnatusupport, remedial inafanyika kwamba extra learning, mtoto anasoma saa 1 asubuhi, alafu katika masomo yao during weka walimu ambao wanazunguka kuhakikisha mtoto wako anafunzwa na anaelekezwa. Apart from that, we have those we deal with girls, some of them are pre-adolescents, wengine wako adolescent na wengine wamepita. Kwa mfano, tuko na society, kuna Catholic Society, Muslim na zingine mingi. Kuna clubs, kuna games na kuna guiding and counseling. Hapo sasa kwa guiding and counseling, it is provided by the ministry that we do it and we table it. Ukikuja Kikai, kuna ofisi na kuna mwalimu ambaye anashughulikia guiding and counseling on a weekly basis. Kila wiki anasaidia wanafunzi. Mbali na hiyo, service inakuja pia kwa learner support program kama pastoral duties, pia wanasaidiwa. Pastor anakuja kuwapa maelekezo. Shule yetu ya Kikai, nikiwapa historia fupi, imeanza the year 2015.
Walikalia mtihani 2017. As I said earlier kwamba Kikai Girls, we believe in academic excellence. Wacha niwape historia kidogo. Mwaka wa 2017 shule yetu iliregister candidates 94, walipata mean 68. At that time, out of 30 schools, walikuwa position, that is in the sub-county, out of 30 schools. 2018 population ika increase, candidates wakakuwa 105, wakapata mean of 2.86, wakakuwa position 19 kwa sub-county. 2019 candidate number ika increase, wakakuwa 129, waka achieve a mean of 3.12, wakakuwa position 15 in the sub-county. 2020, we registered 160 candidates. They achieved a mean of 3.9. They were position 7 in the sub-county. 2021, candidates were 230. They achieved a mean of 3.5, position 7 in the sub-county. 2022, 261 candidates, mean 4.8, position in the sub-county 4. 2023, 4.5, candidate number 267, position in the sub-county 4, that is out of 30 schools. 2024, we registered a total of 358 candidates. We managed to get a mean of 5.12. We were position 3 in the sub-county. 2025, candidate number is 381. Our mean was 4.59. The position was position 4 in the sub-county. So as we see the trend, it's only that last year we had a slight deviation, but shule imekuwa ikifanya vizuri katika masomo kutoka ianze 2017 up to 2025. That is why we say we are 2026, this year, we have a candidate 24, na our project mean ambayo tunatarajia kuipata ni 6.0, na tunataka kuhakikisha ya kwamba tunapata 100% transition, watoto wote ni university, wengine colleges. Aim yetu ni 150 wapate C plus and above, 150 wapate diploma, na waliobaki wapate D plus and above ili wapate certificate na wajoin other colleges. That will be 100% transition. Our examination policy here tatu, hali ikisumbua tutapatiana mitihani miwili, na kila wakati tunapatiana mitihani kuna CAT ama exam 1 na kuna end term exam. Iwapo tumewapatia mitihani, kuja nyumbani na kitu inaitwa transcript. Transcript inaonyesha performance ya mwanafunzi tangu aingie Kikai. Report card, end term tunampatia report card. Ningeomba wanafunzi kwamba the moment wanapewa report cards, muwafikishie wazazi wenu.
Ningeomba pia wazazi, kitu cha kwanza, mwanafunzi akifika shule, akifika nyumbani, I mean, muulize amekuja na nini. Huwa anakuja na report card ama transcript na newsletter. Soma ujue ni nini shule inahitaji. Kwa wanafunzi wetu wa kidato cha tatu, form 3s, tunawaita last borns kwa sababu wao ndio wanamaliza 844 system. Our last borns, wazazi kuweni karibu nao, muwapatie registration requirements mapema. Wamefanya mitihani miwili, mwanafunzi sahihi yuko na transcript, yuko na report card. Form 3 wakiingia form 4, all form 4s compulsory ni boarding. So kama hujajipanga, anza kujipanga mapema. Wakija shule wakikuwa boarder, wata benefit na masomo ambayo wengine wana benefit wakiwa shule, especially wakati wa remedial na personal studies. Nikielekea kumalizia, tuko na grade 10. Hapa Kikai tuna offer two pathways, STEM na social sciences. Hawa grade 10, kwa wazazi ambao hawajajua, hii ni new education system. Grade 10 hawa kila mwaka wanafanya mtihani mmoja. Kuna mitihani ya aina mbili, inaitwa summative exam, hiyo inafanyika mwisho wa mwaka, na nyingine inaitwa formative exam, hiyo inafanyika mwanafunzi anapoendelea kusoma. Katika formative exam, mitihani itakuja kwa miaka miwili mara mbili. Grade 10 wataletewa mtihani. Huo mtihani unasetiwa na KNEC, lakini wanaweka kwa portal ya shule. Sisi tuna access, sisi tuna administer, tunawapatia wanafunzi wafanye, to mark na results to upload kwa portal ya KNEC. Kumaanisha kwamba mwaka huu grade 10 ikiisha, tutakuwa wamefanya mtihani mmoja na tumeupload kwa system. Hiyo mtihani inachangia 15% ya certificate yake na marks yake akifika grade 12. Grade 11 pia watafanya same exam, inaitwa school based, generated by KNEC, administered by teachers, wana mark, wana upload. Hiyo pia itachangia 15% ya marks ya huyo mtoto wa grade 10. So grade 10 na grade 11, miaka 2 itampatia 30% ya hiyo marks. Akifika grade 12, ndio Kenya National Examination Council italeta mtihani atafanya na itakuwa ni 70%. Ukiongeza na 30% inakuwa 100%. Tumeelewana wazazi wa grade 10? So hawa grade 10 tutawaomba wazazi tushirikiane pamoja, kwa sababu tunataka wapate assessment books, tunataka wapate KNEC registration, alafu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanahitaji kufanya kama project ya KNEC. So baadaye, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunaweza tukawasiliana ili mkaja tukasemezana zaidi muhula ujao. Kesho asubuhi shule, alafu mtoto atakuja nyumbani na baki kwa holiday ni mrefu sana. Mzazi, wakati mwanafunzi anakuja nyumbani, kuweza kumtafutia mtu ambaye atampatia coaching ni sawa. Na hii ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kuminya mtoto wenu. Tunaelewana wazazi? Gundua ya kwamba hao watoto wasichana wanapenda vitu vitatu.
Nyumbani mtume kwa supermarket ama mahali popote, mlipie pesa kwa pikipiki aende, ili asipewe lift ya bure. Kitu cha pili anapenda ni mkate. Weka hapo, anachukua slice mbili kila wakati na soda yenye anapenda, asikunywe. Mimi nikitaka kupeleka wanafunzi wangu masomo ya nje ama tour, ninapata challenge sana. Ninaomba Mungu asaidie upepo wa basi, ukipitisha basi kama inaenda mlimani ianguke hapa pia. Asanteni.
Asante sana Bwana DOS wa masomo hapa Kikai Girls. So kukaribisha our deputies. So I will start with, so we all encourage our students, discipline goes in hand with academics. Right there. So they all know we are here for academic purpose. So Madam, oh, first of all, before I welcome the deputies,
Viwili ambavyo ni vya muhimu sana kwa shule, sivyo? Without character, bila tabia njema, pite mtihani, utaenda pahali kweli? Kwa hivyo wengi wenu mnajua Baro, si ndio? Anatusaidia sana. Kwa kabla the two deputies, na wazazi wanasema Baro anafukuza watoto kwa nini? Karo. Kama tungekuwa tunalipa vizuri, na mimi ndiye nimempa hayo mamlaka kwa sababu ni vigumu sana mimi kusimama kwa gate kama principal. Mwalimu Baro, njoo walimu wakuone, alafu wazazi, I mean wazazi. Ningesema hivi, huyu mwalimu Baraza ako disciplined sana, ako na discipline ya hali ya juu. Nimewambia character. Mtu ambaye hataki mtoto afaulu hatawahi mrekebisha, ataacha afanye nini? Apotee. Na wanafunzi wanampenda, si mnampenda? Wanampenda sana. Asante.
Asante sana madam. Kwa majina nilisema ni Yasindi Moses, lakini wakati mwingi najificha, wakati mwingi tunaficha jina, si ndio? Majina kamili ni Barasa Yasindi Moses, ni mwalimu jumla, sababu tuko na grade 10 na wazazi wengi ni mara ya kwanza, wazazi wengi ni mara ya kwanza kuja hapa. Tungependa, mwalimu amegusia akasema hii shule ni two way, kuna STEM na social science. Hawa wanafunzi kuna baadhi ya subjects wanafanya, na hizi subjects kulingana na timetabling zimewekwa into groups. Tumesikizana wazazi? Sasa hazijaachwa hivyo wanafunzi kufanya yenye anataka, zimewekwa kwa groups for the purposes of timetabling. Na vile tulifanya hiyo timetabling in term 1, tuliweza kufanya vizuri, hatujapata shida yoyote. Lakini shida yenye nimetaka kugusia Ni baadhi ya wanafunzi bado wanaruka from one subject to another. Ingekuwa vizuri sana mzazi uangalie, ukae chini na mtoto wako na uangalie anafanya subject gani. Mwalimu amegusia, amesema kuna registration ya grade 10 CBA registration inafanyika saa hizi, hata saa hizi imebaki siku chache kukamilika. Tumeweza kuregister watoto 331 grade 10. Ni vizuri mzazi, kabla utoke hapa leo, huyu mwanafunzi akuoneshe kwa hiyo nominal roll yao, uone kwamba amekuwa registered, kwa sababu ikifika mwezi wa 9 registration itakuwa imekwisha, ukirudi third term. Sasa kama hatakuwa registered itakuwa ngumu sana sisi, pengine utaenda mpaka Nairobi. So angalia vizuri, uangalie, tuangalie na wewe. Na wale hawajakuja wazazi, pia kama unajua kuna mwanafunzi hapa umweleze hivyo. Tumesikizana wazazi? Registration is a collective responsibility na tusiachie walimu peke yao. Hao wanafunzi wakati wa registration tumekuwa tukifanya hadi juzi. Wengine wao tumekuwa tunatafuta tu mpaka nyumbani. Hatuelewi ni kwa nini kuna watoto hapa wazazi wanakaa nao nyumbani ilhali ni wanafunzi. Mzazi, tafadhali ensure that mtoto ako shule. Vitu kama registration isikuwe inasumbua. Tumekuwa tunaitisha kwa sababu pia hao wanafunzi wengine vile shule ilitolewa from, ilikuwa promoted from secondary school to senior school, pia wanafunzi inafaa wakuwe registered. So tumekuwa tunaitisha birth certificate kwa wazazi na kitambulisho ya mzazi na majina ya mzazi, namba ya simu. Baadhi ya wazazi wamekuwa cooperative, wametusaidia, tumeingiza watoto, lakini tumekuwa na shida wazazi wa form 3. Form 3 wazazi wamekuwa uncooperative sana. Wanafunzi hadi saa hizi hawana birth certificate na wako form. Inatakikana wakuwe registered for KEMIS. KEMIS tumeregister form 4. Form 4 hao tumemaliza, iko sawa, lakini form 3 ukiuliza mtoto documents anasema ziko nyumbani. Ukimpea leave out akienda nyumbani, unapata tena anarudi anasema baba alisema hakuna. Jambo lingine sasa, tafadhali, kwa record ya mwanafunzi, kwa file ya mwanafunzi, ensure mwanafunzi wako ako na result slip ya class 8 na birth certificate, na kama ni vizuri na photocopy ya kitambulisho yako, aidha kitambulisho ya mama au baba. Kuna wengine hapa wazazi wao iko sawa, kama wazazi hakuna, babu pia anaweza tumia document yake. Mimi hapa shule discipline tunasaidiana na Madam Deputy Administration. Hawa wanafunzi hapa shuleni kuna communications huwa tunafanya nyumbani. Communication mara mingi huwa tunatumia class teacher. Mzazi ni vizuri ukuwe na namba ya class teacher. Kukiwa na communication haraka sana. Kuna wazazi wengine class teachers wakiwapigia kutuma message, kama jana nimewatumia message. Wazazi wangapi walipata? Kwa mkono tu. Hiyo ni vizuri. Kama hukupata message pia inamaanisha namba yako haiko shule. Ensure before utoke hapo umepatia class teacher wako namba ya simu. Kuna wazazi wengine ukituma message wanapeana reply mbaya. Kuna mzazi alisema wewe ni mwizi. Nilituma message ya kumuinvite AGM akasema wewe ni mwizi. Lakini sitamsema jina wala jina ya mtoto.
Lakini wazazi, ukipata any message kutoka shule, ni vizuri hata upige simu. Na kama huamini namba inakutumia, pigia class teacher ama upigie principal ama deputy. Sawa sawa, wazazi. Otherwise, ukireply vibaya hivyo tunaweza toa namba yako kwa record, hautapata any communication, haitakuwa vizuri. Hawa wanafunzi wakikuja mara mingi wakifunga shule ama wakienda half term, hapa shule huwa tunawarelease saa 1 asubuhi. Wazazi, huwa tunarelease wanafunzi saa 1 asubuhi, 7 a.m. Wazazi, unaweza calculate distance ya nyumbani na shule, uone mtoto anaweza chukua dakika ngapi. Kama ni Chwele, hiyo najua ni around 30 minutes, ndio? Sasa mwanafunzi akiwa release saa 1 na anafika saa 10 jioni, inafaa ukae na yeye umuulize maswali. Hawa wanafunzi kutoka nyumbani, we expect them to be in school by 4 jioni, saa 10 jioni. Nasema hivi kwa sababu wanafunzi wengine utapata wanaripoti shule saa, huwa wanaorganize transport mapema. Tuna expect wanafunzi wafike kwa ile masaa, lakini usikuwe una release mtoto jioni kabisa. Wakati mwingine hawa watoto wanatumwa school fees, wazazi wanasema wamefukuzwa school fees, lakini wakifungua shule, wewe mwenyewe ambatana na mtoto na ukuje hadi kwa ofisi na school fees ulipe, upewe receipt. Nasema hivi kwa sababu wengine wenu mnapea wanafunzi pesa, mwanafunzi akifika kwa njia anafanya bajeti yake. Umempea 10,000, anafanya budget. Mzazi, hapo ni makosa yako. Ukikuja wanasema Mwalimu Barasa lazima leo ataona cha mtema kuni. Ni vizuri tu communicate, tuelewane vizuri. Kuhusiana tena na school fees, kulipa school fees jambo lazima fees ikue. Kule fees ikikosa, chakula haijawahi kosa, vitu haijawahi kwama. Cha muhimu sana. Sasa wazazi, msikuwe mnapiga tu. Kuna wazazi wanangoja tu shule zikikaribia kufungua na wanapiga simu. Napigia Mwalimu Barasa simu, anasema, "Mwalimu, usimtume nyumbani." Nasema, "Nipee siku moja ama nipee hadi kesho kutwa," lakini nataka kucomplain hapo. Your promises are not real. Mkiahidi mtakuja siku fulani, huwa hamkuji. Hadi kuna wazazi juzi vile tumetuma watoto fees, hizo promises bado zimeandikwa kwa kitabu. Kama mwalimu, nipee mpaka Jumatatu, nipee one week, lakini hiyo wiki moja baada Mwalimu Barasa, hata kama umepiga simu, mtoto lazima atumwe school fees. So kwa njia mzuri ni wewe mwenyewe kuwajibika na kulipa fees in time, ndio tusikuwe na mambo mingi. Hapa shuleni tunaangalia discipline. Walimu kadhaa waliletwa hapa. Discipline ya wanafunzi ni muhimu sana. We don't encourage sneaking out of school. We don't encourage tribalism. Hapa shuleni Kuna Sabaot na Bukusu. Tumekaa na amani sana. Na wote wanakaa kwa amani. Hatupendi mwanafunzi yoyote kuleta tribalism, aanze kusema. Na hapo tumeshukuru sana. Encourage stealing. Saa zingine watoto wanatumwa nyumbani, watoto hawana mahitaji, na unapata kama ni uniform amechukua ya mwenzake. Akichukua uniform ya mwenzake, alafu kupata yenyewe, alafu tunaachia hapo. Kama ameiba blouse, analipa blouse ingine. Kama ameiba skirt, kwa sababu wazazi mara mingi wanakuja kwa ofisi wanasema, "Mwalimu, aliibiwa, si uliona kwa CCTV ilipatikana." Mtoto kweli. Saa zingine discipline pia tuna discipline. Ameinstall hapa CCTV. Sasa tutakuwa wabaya kweli? Hata hapo nyumbani, wale wanakimbia na viberiti wanakuwa watu wengi sana. Hata wenye waliibiwa wanakimbia, wanataka kuweka kiberiti. Hapa hatupigi wanafunzi. Mzazi mtoto hadi gate.